Alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati popote pale ulipo, basi ni matumaini yangu ni mzima afya na uko makini kabisa mbele ya luninga yako ukifuatilia kipindi pekee ukipendacho cha Mahanjumati. Na leo basi kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati nimekutayarishia chakula ambacho ni kizuri, kinavutia, lakini pia kitabadilisha meza yako ya chakula. Leo basi tutatayarisha chakula ambacho kinaitwa ngisi, ambayo tutawastaff ndani, yani ngisi ambao tunawajazia vitu kwa ndani. Na mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na ngisi wenyewe ambao utawacha wazima wazima. Hakikisha tu umewaosha vizuri ndani, wako wasafi. Kisha mahitaji mengine kwa ajili ya kutayarishia stuffing ya ndani, yani vile vitu vya kujazia ndani ya hawa ngisi ni kama vifuatavyo. Unatakiwa kuwa na pilipili hoho ambao tutachanganya za rangi tofauti ili kuwezesha muonekano mzuri na ladha nzuri zaidi. Tutaweka pilipili hoho nyekundu, ya manjano pamoja na ya kijani. Kisha tutaweka kitunguu maji, nyanya, ndimu pamoja na kotimiri. Hayo ndio mahitaji kwa ajili ya kutengenezea vitu vya kuwekea ndani ya hizi ngisi. Lakini pia kuna mahitaji kwa ajili ya kufanyia marination ya hawa ngisi wenyewe, ambao marination yenyewe basi tutaweka kitunguu saumu, tutaweka tangawizi, pilipili manga, tutaweka chumvi na bizari ya giligilani, yani unga wa giligilani. Baada hapo tutaweka soya sauce kiasi cha robo kikombe, kisha tutachanganya kwa pamoja na tutawamarinate hawa ngisi kwa takriban dakika 5 tu. Baada hapo basi ile stuffing ndio tutaweka ndani, kisha nitakuonyesha jinsi gani ya kuendelea kutayarisha chakula hiki. Lakini pia chakula hiki tutasave pamoja na salad, ambapo mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Tutatumia lettuce kama unavyoiona, kisha tutaweka nyanya, kitunguu maji, embe mbichi pamoja na pilipili hoho, carrot na kotmiri. Na kisha tutatengeneza sauce kwa ajili ya kulia hiki chakula. Na sauce hiyo basi tutaichanganya kwa kuweka tomato sauce, tutaweka oyster sauce pamoja na chumvi, pilipili manga na ndimu. Hiyo ndio sauce ambayo tutakayotayarisha kwa ajili ya kulia chakula hiki. Kwa hiyo nakusihi basi mpenzi mtazamaji uwe nami kwa muda wote wa nusu saa ujionee mwenyewe jinsi gani ya kuandaa chakula hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, baada ya kujua mahitaji basi tutaanza kutayarisha chakula chetu ambacho kama nilivyokuambia leo tunatayarisha ngisi. Kwa kama unavyoona tayari ngisi wetu wako tayari, tumeshawaosha vizuri na ndani wakavu, yani umewasafisha vizuri. Kwa hiyo cha kufanya basi utaweka pani yako jikoni na tunatumia grill pan kwa ajili ya kuchoma hizi ngisi. Inatakiwa uiache iwe ya moto sana. Kwa hiyo ndio maana nimeshaibandika kabisa jikoni iendelee kupata moto. Wakati huo basi nitaanza kutengeneza marination kwa ajili ya kuweka hizi ngisi. Na marination kama nilivyokuambia mwanzoni, tutaweka soya sauce kiasi cha robo kikombe. Kwa tutaweka robo kikombe ya soya sauce. Kisha tutaweka kitunguu saumu na tangawizi kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Baada hapo tutaweka pilipili manga kijiko kimoja cha chai. Tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na unga wa giligilani kijiko kimoja cha chai. Kisha tutaweka na ndimu. Utachanganya vitu vyote hivi kwa pamoja. Kisha utawadumbukiza ngisi wako. Kama unavyoona. Kwa hiyo tutawaacha kwanza wanaendelea kukolea hivi viungo.
Na wakati huo basi, wakati tunasubiri, tutaanza kutayarisha hizi filling za ndani, ambapo kama nilivyokuambia basi tutatumia pilipili hoho na tutakata vipande vidogodogo sana ili viweze kufit ndani ya hizi ngisi. Kwa utakata dice ndogo ndogo. Na pilipili hoho pia basi utakata vipande vidogo dogo pia. Tutakata na kitunguu maji. Na nyanya basi tutakata, lakini hatutumii zile mbegu za ndani. Kama unavyoona basi mpenzi mtazamaji, frying pan yetu tayari imeshapata moto vizuri. Kwa hiyo tunachofanya tunaweka siagi kidogo na utaacha inaendelea kuyeyukia. Kama unavyoona tayari yote ishayeyuka, kwa tunaiacha inaendelea pia kuzidi kupata moto zaidi. Na mahitaji ya stuffing yako tayari, kwa hiyo tutayachanganya kwa pamoja. Tutaweka na kotimiri. Kisha tunanyunyuzia chumvi na pilipili manga kidogo kwa ajili ya ladha. Na mpaka hapa sasa tutaanza kufill hizi ngisi zetu. Kwa tutachukua mchanganyiko na kuweka ndani. Baada ya kumjaza vizuri ndani, tutamseal juu kwa kuweka toothpicks ili wakati wa kuiva basi zisichomoke. Kama hivi unavyoona. Kwa tutaanza kuweka katika pan grill yetu ambayo tayari ishapata moto sana. Inatakiwa iwe moto namna hii ili ikishaanza kuiva ni ive moja kwa moja na moto uwe mkali, kwa sababu ukiivisha katika moto ambao sio mkali nyama yake itakuwa ni ngumu. Utaacha kila upande inaiva kwa takriban dakika 5 tu, na baada hapo basi utageuza upande wa pili na kuacha tena inaendelea kuiva dakika 5 na zitakuwa ziko tayari. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi na tukirejea nitakuonyesha jinsi gani tutakavyoendelea kutayarisha pishi letu hili la ngisi ambao tumewastaff ndani.
Muda umefika. Kipindi chako cha Mahanjumati sasa kinakuletea darasa kupika lazima ujue. Mahanjumati Home Cooking Class, darasa lenye ujuzi wa mapishi. Masomo yatolewayo ni mapishi ya aina yote na uokaji. Kuna darasa la wanaoanza kujifunza, la weekend, la watoto na darasa maalum. Wanafunzi utapata apron and full uniform. Utapata kitabu cha mapishi na chakula utakachopika utaondoka nacho.
Mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona basi ngisi zetu bado zinaendelea kuiva vizuri na mpaka hapa ziko tayari. Kwa tutaziacha humu ndani ya pan ziendelee kuwa za moto, na wakati huo basi nishabandika karai yangu kwa ajili ya kukaangia viazi vya chips, na baada ya kuwa mafuta yamepata moto basi tutaanza kutayarisha chips ambayo tutasave pamoja na hizi ngisi. Na kwa sasa basi tutaanza kutayarisha salad kwa ajili ya kusave na hizi ngisi. Na mahitaji yake kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, tutatumia lettuce, ambayo basi nayo tutaikata dice ndogo ndogo. Tutakata na pilipili hoho, na ni vizuri basi kutumia pilipili hoho za rangi tofauti kwa sababu pia zina ladha tofauti, lakini pia zinafanya saladi yako itakuwa na muonekano wa kuvutia zaidi.
Tutaweka na kitunguu maji. Na nyanya tutatoa hii skin ya juu, hatutumii mbegu ili salad iendelee kubaki kavu.
Wakati unaendelea kuongelea tunaanza kitabu nini kila kitu.
Tutaweka na embe bichi. Hii itaongeza ladha nzuri pia katika hii salad. Na kwa kukumbusha tu basi mpenzi mtazamaji, unaweza kutembelea page yetu ya Facebook yani Mahanjumati, na utakuta mapishi ya aina mbalimbali, lakini pia unaweza ukatutumia message katika namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako, ukatupigia simu na kutuambia kitu gani ambacho ungependa labda kukiona kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Na kwa wale basi ambao ungependa kupata kitabu cha Mahanjumati, namba za mawakala wetu ni kama hizo zinazopita mbele ya runinga yako. Kwa hiyo unaweza kupiga kutokana na mkoa ulipo au sehemu ulipo na utapatiwa kitabu cha Mahanjumati. Pia kwa wale ambao ungependa kujiunga na darasa letu la Mahanjumati, unaweza kuwasiliana nasi pia kwa namba hiyo hiyo ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu kisha tutakupa maelezo yote kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kujiunga na darasa la Mahanjumati. Tunaendelea kutayarisha salad ambapo tayari tumeshaweka lettuce, pilipili hoho, nyanya, kitunguu maji pamoja na embe mbichi. Tunamalizia na kuweka carrot. Kisha tutaweka na kotimiri. Kama unavyoiona saladi yetu tayari. Kwa tutaichanganya. Kisha tutaiweka chumvi pamoja na pilipili manga kidogo tu. Tutakamulia na ndimu. Mpaka hapa basi saladi yetu hii ipo tayari. Tutaiweka kando na wakati tunaendelea kusubiri chips zetu zinaendelea kuiva. Kwa sasa basi kama nilivyokuambia, tutatayarisha sauce kwa ajili ya kusevia na hizi ngisi, na mahitaji yake basi ni rahisi tu. Tutaweka tomato kiasi cha vijiko 4 vya chakula. Kisha tutaweka oyster sauce. Tutaweka vijiko 2 vya chakula. Tutaweka chumvi, pilipili manga, Kisha tutachanganya. Na kama unavyoona basi sosi yetu inakuwa ipo tayari. Kwa hiyo tumeshatayarisha vitu vyetu vyote tayari, ngisi zimeshaiva, chips zinaendelea kuiva taratibu, salad yetu iko tayari pamoja na sauce. Kwa hiyo kwa sasa basi tupate break, na tukirejea basi nitakuonyesha jinsi gani ya kuanza kusevu chakula chetu hiki cha siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona basi tayari chakula chetu kimeshaiva. Kwa tutaanza kuserve, ambapo kama unaona tayari tumeshaweka chips pamoja na sauce ile ambayo tumeshaitayarisha. Kwa sasa tutaanza kutoa ngisi wetu. Tutakata nyingine kwa ndani ili uone jinsi inavyokuwa imeiva na muonekano wake unakuwaje. Kama hivi unavyoona, ile filling ndani imekaa vizuri na ina rangi za kuvutia kwa sababu tulichanganya rangi tofauti. Now see how soft it is, kwa sababu unatakiwa upike katika grill ambayo ni ya moto sana. Ukipika katika grill ambayo moto wake si mkali, basi itakuwa nyama yake ni ngumu. Kama hivi tunavyoona, mpenzi mtazamaji, zina rangi za kuvutia kutokana na ile filling ambayo tumeiweka ndani. Tutaweka na salad pembeni. Na hii sauce basi unaweza ukadrizzle juu ya hizi ngisi zako. Mpaka hapo kama unavyoona basi chakula chetu kinakuwa kimekamilika, ambapo leo basi tulitayarisha ngisi ambazo tulizijazia ndani na tumesave pamoja na chips na salad na sauce ambayo unaweza ukaitengeneza ukala pamoja na hizi ngisi. Basi mpaka hapa mpenzi mtazamaji, ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Kama kawaida basi ulikuwa nami Zainab Isa, mpaka wiki ijayo basi nakutakia weekend njema. Bye.